Kama mnavyojua, chama chetu kilifungiwa karibu takriban mwaka mmoja sasa hivi, na hakukuwa na sababu zote za msingi wa kufungia, lakini sababu ya msingi wamekifungia kwa sababu walikujua ule ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi, na tukiwaachia CHADEMA wakiingia kwenye uchaguzi kwa namna yoyote ile wa CCM haitopita. Kwa hivyo kwanza wakamweka mwenyekiti wetu ndani, halafu wakakifungia na CHADEMA, halafu karibu na uchaguzi wakafungia na makamu mwenyekiti wetu ndani, and then baadaye wakalazimisha kufanya uchaguzi wao peke yao. Matokeo yake baadhi wa Tanzania waliowakilisha Watanzania wote milioni 60 wakaandamana kwa sababu moja tu kubwa, kwa masikitiko kwamba kwa nini mnafanya uchaguzi usiokuwa haki, usiokuwa halali, wakati chama chetu tunachotegemea cha upinzani Tanzania mmekifungia, mwenyekiti mmemfungia na makamu wake mmemweka ndani. Ndio maana akatokea yale maandamano, wale vijana akapeleka message kwamba hawana silaha, hawana chochote, hawana kuwasemea, lakini ikabidi wapeleke message kwa aina yao waliona wao inafaa, wakachoma baadhi ya mambo na wakafanya walichokifanya, lakini hawakumdhuru mtu hata mmoja. Matokeo yake watu wale, nchi yote, hata hapa Tanzania ilikuwa tu kuna vitu vya kuwazuia. Kuna magari yale washawasha tunasema, si ndio? Kwa nini wasitumie magari ya washawasha? Kuna mabomu ya machozi, kwa nini wasitumie mabomu ya machozi? Lakini kitu kidogo kama kile, jeshi la polisi wameenda kutumia nguvu kubwa, wametumia risasi za moto, wamepoteza maisha wa Tanzania. Halafu mtu anasema sasa tusingefanya vile, tutumie nguvu gani? Kwani yale magari ya washawasha hayapo? Kwani mabomu ya machozi hayapo? Mbona dunia nzima ndio wanavyofanya, iwe kwetu peke yetu? Kwa hivyo wale, ndio maana tunasema CHADEMA, wale wamedhulumiwa, wale wameonewa, wale wamepoteza maisha yao, lakini wale kwetu sisi CHADEMA na Watanzania wetu watabaki kuwa katika mioyo yetu, na tutaamini kwamba wale ni mashujaa waliowakilisha maskini na wanyonge milioni 60 wa nchi hii. Sasa kabla sijaendelea na speech yangu, kwa sababu leo tupo Dodoma hapa, hii ni kanda ya kati. Kidogo nitaka kutoa historia ndogo tu ya kanda ya kati. Hapa ndio makao makuu ya nchi, sawa eh? Lakini CHADEMA hii ni kanda yetu ya kati ikiwa na mikoa mitatu, Morogoro, Dodoma na Singida. Sasa zamani hapo mnakumbuka alikuja kiongozi mmoja kutoka CCM Nyalandu, Shone, akaja akaomba okay, kwa mujibu wa katiba ya Tanzania na mujibu wa katiba chama chetu, sisi tukampokea tukamwamini, lakini kumbe hatukujua kama alikuja kwa kazi maalum, alikuja kuidhoofisha kanda hii, na kweli imedhoofika. Kwa hivyo poleni sana ndugu, lakini sisi baadaye akaondoka akarudi kwao. Hilo sisi hatukulijutia. Kwa sababu gani? Ni somo tumesoma pale, si ndio bwana? Baadaye akaja mwenyekiti mwingine, lakini kwa bahati mbaya, nyinyi ndugu zetu mna mtani kidogo, yule mwenyekiti akawa anaishi Marekani, bado kanda hii ikawa na udhaifu. Baadaye akaja Devota Minja, akawa vile vile anatumika kuidhoofisha kanda hii, na ushahidi kwamba wewe Devota ushakuwa mwenyekiti wa kanda hii, wewe ushakuwa ni mjumbe wa kamati kuu, bado mjumbe wa kamati kuu, lakini kaacha nafasi ya kamati kuu, kaacha nafasi ya mwenyekiti wa kanda, kenda kajiunga na CHADEMA. Baada wakati ile akaja kajiunga na Chauma, chama chingine. Baada wakati ule CHADEMA ilifungiwa, akaona mimi hapa nataka, nimekuja kwa kazi maalum, au nilikuwa nataka viti maalum nimekosa, kaenda kule na kule, kwa sababu alifanya kazi nzuri ya kuidhoofisha kanda yetu hii, akapewa ubunge. Sasa hivi nafikiri uko bungeni, ushaone. Kwa nini nimetoa story? Nataka kusema nini? CHADEMA, uongozi mpya uliochaguliwa ukakaa chini ukasema sasa tufanye namna gani kwa kanda ya kati? Hapa ndio makao makuu na hapa kuna wanachama wetu wengi sana, kwa hivyo lazima tuimarishe hii kanda. Kwa hivyo tukachekecha, tukaona kwamba hii kanda hii lazima ipate mtu madhubuti, mtu mzoefu, mtu shujaa, mtu jabari, mtu mwenye anaweza kujenga kanda hii. Kwa hivyo ndo akateuliwa Mheshimiwa Lema kuja kuichukua kanda hii. Nafikiri nyote ni mashahidi, ngome ya CHADEMA kwa sasa hivi ni kanda kaskazini, Arusha na huko Mikozi. Kweli si kweli? Kuna sababu nyingi, lakini moja sababu kubwa, kwa sababu Lema ana uzoefu, ana ujanja, ana uhodari, ndio maana ile kanda imeimarika ikawa ngome ya CHADEMA. Sasa tukasema madamu hapa Dodoma ndio makao makuu ya nchi, hapa Dodoma ndio ngome ya CCM, tukasema tunamleta Lema hapa. Kwa nini nasema haya? Kwa nini nisifanye siri? Hatutaki siri. Nimesema maksudi CCM afahamu, ili CCM weke mikakati na sisi tushindane. Kwa sababu sisi hatutaki kukaa kwenye comfort zone, hapana. Sisi tunataka tupambane na CCM ajue kwamba Lema sasa hivi kakabidhiwa kanda ya kati, anakuja kuimarisha CHADEMA kanda ya kati, halafu na CCM kama anamweza kupambana na Lema wampambane naye. Asante. Sasa huu mziki sio wa kitoto, manake hapa Dodoma hata mwenyekiti Mainyila vile vile ni mtoto wa nyumbani hapa hapa. Kwa hivyo Lema hapa, Mainyila pale. Ushaona kazi hiyo? Lakini bado sijamaliza. Tunaye na makamu mwenyekiti kutoka Mwanza, Mheshimiwa Salma, pia anakuja kuongeza nguvu hapa. Mheshimiwa Salma, ushaona vitu hivyo? Bado sijamaliza. Kanda hii kuna Simba wa Tanzania, jemadari wa Tanzania, mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Lissu anatokea Singida. Hiyo ndo kanda ya kati. CCM mjipange. Kwa hivyo Lissu pale, Lema hapa, Mainyimba pale, Ashura pale, Salma pale. Hii kanda inaenda kuwa namba moja hii, ndugu zangu. Kwa hivyo lazima mwape ushirikiano hawa CCM wajue kwamba Dodoma inaenda kuchukuliwa na CHADEMA, kanda ya kati inaenda kuchukuliwa na CHADEMA. Uwezekano huo upo haupo? Wana wa Dodoma, uwezekano wa kuchukua kanda hii iwe mikononi mwa CHADEMA upo haupo? Mtawapa ushirikiano viongozi hawa. CCM angalieni kitu hicho. Kaeni, jipangeni, jipangeni, kanda inaenda kuchukua na CHADEMA hii. Tukichukua kanda tumemaliza. Na kuweka ushahidi zaidi, leo asubuhi tumeenda kuzindua msingi wa kujenga jengo kubwa, sio la ghorofa tatu karibu. Ni jengo kubwa la makao makuu ya CHADEMA Dodoma. Kwa hivyo CHADEMA itakuwa na makao makuu mbili. Moja liko pale Mikocheni, ile nyumba inaitwa la mzee wetu yule Edwin Mtei, na jengine litakuwa hapa, tafikiria tulipe jina la nani. Sawa eh? Kwa hivyo hiyo ndio CHADEMA. Naomba nimalizie, lakini kwa sababu tulikuwa tuna ajenda mbili, moja katiba mpya na moja hiyo. Basi nafikiri nimechanganya mambo humo mkomo, katiba mpya nimeitaja, lakini tunataka katiba mpya kwa sababu katiba iliyokuwepo ndio iliyosababisha umaskini kwenye nchi. Katiba hii imesababisha hali ngumu ya maisha. Katiba hii ndio iliyosababisha kodi nyingi. Katiba hii ndio iliyosababisha vijana hawana ajira. Hii katiba ni ya hovyo kabisa. Katiba kama hii kila kitu imempa maslahi rais, ndio mwenye madaraka kila kitu. Yeye ndo anateua tume ya uchaguzi, yeye ndo anateua tume ya vyama vya usajili, yeye ndo anateua wakuu wa mikoa wote, yeye ndo anateua majaji wote, yeye ndo anateua viongozi wa majeshi wote, yeye ndo anateua wakubwa wa polisi wote. Hakuna kitu kama hicho duniani.
Zamani ukiingia ofisini unakuta picha ya rais, halafu picha za mawaziri wote, manaibu waziri. Leo kila ukiingia ofisini unakuta picha ya mtu mmoja tu. Hii nchi ya mtu mmoja hii. Nchi ya watu wote bwana, hatutaki hii tabia iondoke hii. Anayekuwa rais anawafunika mawaziri wote. Ikija ndege, baada ya kwenda kufungua waziri wa mawasiliano anakwenda rais. Ikijengwa shule anaenda rais baada ya waziri wa elimu. Ikienda hospitali kila kitu rais. Hii katiba ya ovyo hatutaki. Lazima mawaziri wafanye kazi zao. Sorry. Asante sana. Pepos. Thank you.
Asante sana. Huyo ni Mzee Hashim kutoka kanda ya Unguja, Zanzibar. Amekuja kuambia ukweli, CHADEMA ni fire si fire, ni fire si fire. Sasa tunarudi hapa bara. Naomba nimlete kwenu mwenyekiti wa kanda ya Magharibi, Mheshimiwa Dickson Matata. Karibu sana uzungumze na wananchi wa Dodoma. Huyu ni wakili wetu wa chama, wakili mkubwa sana wa chama na mwenyekiti wa kanda ya Magharibi. Karibu sana.